Mimi ndo naongea natambulisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubarak. Hapa nipo na ndugu zetu, kuna shemeji huyu hapa anaitwa Tunu binti Ahmed Nasoro au maarufu kama Kalunde, dada yetu, mtoto wa baba yetu mkubwa Shanuzi aka Ahmed bin Nasor. Alafu hapa shemeji yetu mke wa Rashid bin Majid, na kule dada yetu Zainabu. Leo tulikuwa pamoja hapa, tumejumuika kwa ajili ya dua na kufurahi pamoja katika Idi. Pia dada yetu naye alikuwa anataka atoe pole na kuwapa salamu ndugu walioko Arabuni.
Sogea nyuma kidogo.
Haya, karibu dadangu, sogea hapo.
Haina shida, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ongeza sauti kidogo.
Assalamu alaikum. Kama ulivyotangulia kutambulishwa kwamba naitwa Tunu Nasoro, jina ambalo kidogo nimezoeleka, lakini mara nyingi wananiita Kalunde. Naomba niwape pole sana ndugu zangu mliopata msiba wa shangazi yangu kule Omani. Mungu awajalie subira katika kipindi hiki kigumu. Asanteni.
Salimie na wadogo zako, msalimie Shamsa na Najma na Samira.
Haya, nawasalimia wadogo zangu wapendwa, Najma na Samira walioko Omani. Asante.
Haya,
Twende.
Haya, tunashukuru sana kwa salamu hizo. Basi ndugu zetu jamani, mwe mnatukumbuka na sisi huku kidogo namna gani tumefulia, sijui huku hali kidogo si nzuri kama dada zetu hapa, namna gani mnatukumbuka kumbuka angalau
na huyu hapa. Mhm.
hivyo hivyo tunakumbukana, mkipata chochote basi na sisi hasa kheri bwana. Kuna ndugu yetu Rashid hapa, hata mkimletea mtumba wa gari atazungusha. Lazima tuseme ukweli. Hapa tunaishi tu ile kinamna gani, lakini hali ya maisha Afrika si nzuri, inabidi mwe mnatukumbuka bwana. Asanteni.
Huyu hajajitambulisha.
Zima. Shemeji yetu hapa naomba ajitambulishe naye. Msikilize hapo kidogo.
Haya.
Salamu alaikum. Habari za huko? Poleni sana jamani kwa msiba, taarifa tumezipata, tumesikitika sana kwa kweli.
Tutaletea.
Tunaomba Mwenyezi Mungu afanyeni wepesi katika kipindi hiki kigumu.
Jitambulishe nani sasa?
Mimi naitwa Mama Tunu, mke wa Rashidi.
Aleta kuleta.
Haya.
Kama mlivyomuona huyu ni shemeji yetu Mama Tunu, tuko naye hapa, ni mtu mzuri. Hata marehemu Mzee Majid alikuwa akimsifia kwa kupika bokoboko vizuri. Tunashukuru leo alhamdulillah katupikia bokoboko. Basi hasa kheri na sisi tumefurahi.